E Muma
Nataka niingie kwenye maandiko
manok matin.
kwa uchache kidogo.
Joshua 1.
Yoshua 1.
Jasomo na cha
Msomaji wangu yule
somnago.
anisome
Joshua 1.
Joshua 1.
Kendo nobedo
Tena ikawa
bang' ka Musa jatich Jehova nosetho,
baada ya Musa mjakazi wa Jehova akafa,
Jehova nowuoyo gi Joshua wuod Nun
Jehova akanena na Yoshua mwana wa Nuhu akisema kuwa
kowacho niya, Musa jatichna osetho.
Musa mjakazi wangu ashakufa,
Emomiyo koro mondo ia malo,
ndio ndiposa pata kuamka
iidh loka Jordan ni,
upande ng'ambo Yordani,
in kod jogi duto,
we pamoja na watu wako wote,
nyaka pinyno mamiyo nyithind Israel.
hadi lile nchi nimeukabidhi wana wa Israeli.
Kuonde duto ma tiendu nonyon,
Mahali popote guu lenyu litakanyaga, hapo nishawapa nyinyi,
asemiyougo, kaka nawacho ni Musa.
jinsi nilivyomwambia Musa,
Nyaka a thim kod Lebanon
kutoka nyika hadi Lebanoni,
nyaka chop aora maduong',
hadi ufike mito kuu ya Yufrate,
aora mar Efrata,
naye mto Efrate,
piny duto mar jo-Hiti,
nchi yote ya wana wa Hiti,
nyaka chop nam maduong' mobedo yo podho chieng'.
hadi ufike bahari kubwa ya kuanguka kwa jua.
Mano nobed tong' pinyu.
Hapo yote itakuwa mpaka wa nchi yenu.
Onge ng'ato manyalo chung' e nyimi e ndalo duto mar ngimani.
Hakuna mtu yote atakayesimama mbele yako siku zote ya maisha yako.
Kaka nabedo gi Musa,
Jinsi nilivyokuwa na Musa, ndivyo hivyo nitakuwa pamoja nawe.
e kaka nabed kodi. Ok najwang'i ngang',
Sitakuacha kamwe,
kendo ok anaweyi ngang'.
pia sitakutupa kamwe.
In mondo ibed gi teko kendo ng'ama jachir,
We kuwa na nguvu tena mjasiri,
nikech inimi jogi chamo mwandu mar piny makuongorae.
maanake utafanya hao wana Israeli wakule mali ambaye nilijiahidi.
Maki.
Shikilia,
Ting'e badi ne Nyasaye.
inua mikono kwa Mwenyezi Mungu.
Okinyi ber.
Asubuhi ni wema,
Wasewinjo weche mabeyo.
tumeshasikia neno njema,
Kendo weche mag rieko.
tena maneno ya yenye hekima
Mipuonjo mos
ambaye anafunzwa kwa upole pasipo kelele.
ka onge koko. Machalo kodh anying'.
Ni kama mvua inyeshayo kwa upole,
Koth maonge yamo,
mvua isiyo na upepo wala dhoruba, mvua inanyesha kwa amani.
koth machwe gi kwe. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Omiyo ng'ato nyalo winjo matut
Mvua inafanya mtu akasikia kilindini
monwang' kare.
ili apate nafasi yake.
Mong'e gima osekelone hasara.
Jua lile limemletea hasara.
Amen.
Amen.
Manyalo miyo onwang' ni koro adier
Imeweza fanya apate hakika ni ukweli,
adwaro ni Nyasaye obed ne Nyasaye.
na mhitaji Mungu hawe Mungu kwangu.
Wuod Owito opuonje matut.
Mwana wetu amelifunza kilindini,
En wach moriwo kila ng'ato.
ni jambo lile liunganisha kila mmoja.
Amen.
Amen.
To nwang'o nyaka jopiny moko nitie mariek moloyo joma beyo.
Nimegundua kuna watu walimwengu wenye hekima zaidi ya watu wa ulokole, ambao wanajua kutengeneza mali yao,
Mong'eyo loso mwandu, ma mwandu wene nyikwagi,
mali ibakie wajukuu wao.
pako Nyasaye.
Msifu Mungu.
Jaramogi Oginga Odinga ok nowar.
Jaramogi Oginga Odinga hakuwa ameokolewa.
Kibaki ok nowar.
Kibaki hakuwa ameokolewa.
Yesu opaki.
Amen.
To rieko miyo giwe misingi.
Na hekima imefanya wameacha misingi,
Mwandu mibiro cham nyaka gi nyikwayo gi nyikwayo.
mali ambayo itakulwa na wajukuu na mavyele.
Amen.
Amen.
Od ng'ama riek,
Chumba cha mwenye hekima mali inakuwepo.
mwandu betie. Aseneno ji mang'eny matiyo higni mang'eny,
Nishaona watu wengi wanafanya kazi miaka nyingi, ama anafanya kazi kwenye serikali,
kata otiyo e sirkal. Chieng' moro ritaya mocham maeri.
siku ile amestaafu akule heri yake.
Inwang'o ka ng'ato higni go te gima oloso onge.
Apata miaka zote hakuna lile mtu ametengeneza.
Pesa go chame dhoge.
Zile pesa yote amemla mdomoni.
Notho tho mar chandruok.
Akufe kifo ya mafadhaiko ya kuteseka.
Amen.
Amen.
Solomon wacho ni ng'ama ofuwo kata iyoke pany ndalo 7
Sulemani anasema yule mtu mjinga hata umtandike kwa pani hata mara 7, naye ujinga wake hautaisha.
to wiye ok norum. Yesu opaki.
Amen.
Wach Nyasaye oyoko kaka pany miyoke cham.
Neno la Mungu si kama ile kitu ya kupiga mazao.
Solomon noneno ng'ama ofuwo kaka chalo.
Naye Solomoni akaona mjinga jinsi anavyofanana,
Ni en fupe ok nyal rumo.
ujinga wake hauwezi isha.
Pako Nyasaye. Od ng'ama ofuwo nitie chandruok.
Nimesifu Mungu. Chumba cha mjinga kuna shida.
Kendo od kama ji odak ma dhako gi dichuo nitie.
Tena chumba chenye mke na mume wameishi wapo,
Ka rieko onge nyalo kethore.
kama hekima haipo inaweza haribika.
Omiyo Nyasaye ogwedh jatich Nyasaye.
Ndiposa Mungu ambariki mjakazi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Nyasaye ok wuo nono.
Mungu haneni bure.
Gimoro amora ni e teko ng'ato mondo otim.
Lote liko kwa mamlaka ya mtu ili apate kuyatenda.
Nyasaye omiyi teko mar yiero. Kiyie dong' gi fuwo mano is your right, ng'ama tami onge.
Mungu amekupea nguvu ya uchaguzi. Ukikubali kuwa mjinga, shauri yako ni haki yako.
Gimoro kamoro ni kod nengone.
Lolote, kila kitu lina dhamana lake.
Paulo nowacho ni wapuonjo rieko mopandi,
Paulo alisema tuwafunze hekima iliyofichwa, hekima ya kimungu
rieko Nyasaye, ma Nyasaye noiko chon ne jogo moluore.
ambaye Mungu aliandaa kitambo kwa watu wote ambao wanamheshimu.
Amen.
Amen.
Idwa ni ibed jaloch
Ukitaka uwe mshindi mbele na dhidi ya wadui wako,
e nyim wasiki, e nyim warruok gi chandruok mwayalo,
mbele ya wokovu na uponya ambaye tuwahubiri, imeishi kwenye hekima yake Mwenyezi Mungu.
odak e rieko Nyasaye. Okinyi sani adwa nayalie teko maduong'
Asubuhi sasa nataka nihubiri kwa nguvu kuu, mbele ondoa ujinga,
manyalo golo fuwo. Kata obed fuwo mar kuong' mane onyuolie,
ama iwe ni ujinga ya laana ambao ulizaliwa wewe,
maluwi, matami bedo kod gini lweti,
ambaye inakuandama inakukataza kuwa na kitu cha mkono wako.
ma kata kichako ohala to fuwo gweyo to keyo.
Unapoanza biashara, ujinga inapiga teke, inaitapakana kuiharibu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Fuwo ma kata inwang' pesa maduong' to lal alala e nyimi.
Ujinga atupate pesa kuu inapotea, haikusaidii.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To Nyasaye mondo oyaw chunyi kendo oyaw paro.
Naisihi Mungu afungue wazo lako pamoja na nafsi yako.
Kik iwed gi tok teko kata gi dhok teko.
Usiwe na katili ama mdomo ukatili.
Kata sani ng'ama idwa war sani.
Hata yule anayetaka kuokolewa wakati huu.
Amen.
Amen.
Nitie gigi
Kuna vitu vyako mahali hapa ndio unapaswa uyapate, ni haki yako.
monego iyud haki magi. Nyasaye mor ka gwedho nyithinde.
Mwenyezi Mungu ana furaha anapobariki watoto wake,
Kendo ka Nyasaye pak, kaka joge pake kod tije madongo ma gineno.
na ana furaha jinsi watu wanamsifu na kazi makubwa ambayo wanayaona kati yao.
Odwa wanwang' Nyasaye ma kata kisenindo to nyaka jogi dong' gi historia mar Nyasachi.
Unapaswa uwe na Mwenyezi Mungu hata unapoaga watu wanabaki na historia yako ya Mungu wako.
Ok gimoro mofuyo morem gi e kor yamo.
Si lile kitu iliyopaa limesalia kwenye hewa.
Agone Yesu erokamano.
Shukuru Yesu ni asante.
Nyasaye nowuoyo kod Ibrahim ka Tera.
Mwenyezi Mungu alinena na Ibrahimu mwana wa Tera,
Anabed Nyasachi kod kothi bang'i.
nami nitakuwa Mungu wako na mbegu yako ya baadaye.
Kendo unubed joma dongo,
Tena nanyi mtakuwa watu wakuu, nanyi mtakuwa taifa iliyobarikiwa.
un joma ogwedhi. Apako Nyasaye.
Sifu Mungu.
Wek wuotho gi wich kuot.
Wacha kutembea na kitu cha aibu, usitembee na kitu iliyofeli.
Wek wuotho gi mofeli. Amen.
Amen.
Nyasaye nikod gimoro amora ma kaka nochako gire moro,
Mwenyezi Mungu ako lolote lile, hata mtu anapoanza kitu chake,
to Nyasaye nyalo chwale modhi kamoro.
Mungu ataweza kumsongesha afikishe mahali.
Kendo gigi ni ka gokinyi sani.
Tena vitu vyako vipo hapa asubuhi wa leo.
Kata gibed wasigu mosenyono piny mane osewuoyo.
Hata kama ni wadui walishanena wamekanyaga chini kidete.
Ajakoni rangeye moaye opogore kod mine moaye.
Mi husema malango na maboma tunakotoka ni tofauti.
Lweny mwasigu nowuoye bende opogore.
Yale maboma wadui walinena mavita ni tofauti.
Ywayo dala ok en gima yot.
Kuvuta boma si jambo rahisi.
Kendo ywayo nyithindo mabed joma igeno.
Tena kuvuta watoto wawe watu wanayetumainiwa.
Yesu opaki.
Amen.
Ma chieng' moro ibed go gimigeno kod iseol koro iti koro inyalo chiemo.
Naye ukiwe kitu ya kutumaini, unawapea mamlaka uwe walinzi watu wa kukula.
Odak e wach mwating'o ka.
Limeishi kwa neno ambaye tumelibeba wakati huu.
Apako Nyasaye.
Sifu Mungu.
E kinde mag Muma mar jo-Israel,
Kwa nyakati ya agano, nyakati ya wana Israeli, kati Israeli walitoka kwenye mji wa Misri, wanapotolewa kwa mikono ya Firauni
ka Israel owuok e piny Misri, kigologi e lwet Farao, e tich mar wasumbini e od jela.
kwa kazi ya mtume pale gerezani.
Nyasaye nowuoyo gi Musa ma Amram.
Mungu kanena na Musa mwana wa Amram,
Ni asewinjo ywak mag joga kendo aseneno chandruok.
nishasikia kilio ya watu wangu, nikaona mashida zao, tena nimeshuka niwakomboe,
Kendo aselor mondo awargi, mondo atergi e piny maber mopong' gi chak gi mor kich,
niwapeleke kwa nchi nzuri iliyojaa na maziwa na asali,
mondo gitina kuno kendo gilama kuno.
wanitumikie mahali pale, tena waniabudu pale.
Tiend Nyasaye osingonwa loch kod teko gi gweth.
Kiini chake Mungu ametuahidi ushindi, nguvu pamoja na baraka.
Yesu opaki.
Amen.
Nyasaye osingonwa gik madongo mondo wane.
Mungu ametuahidi mambo makuu tupate kuyaona.
Kendo sama ne giwuok ne gineno tekre Nyasaye maduong'
Wakati walitoka waliona nguvu kuu ya Mwenyezi Mungu
ma Musa noting'o ma Amram.
ambaye Musa aliyabeba mwana Amram.
Nikech Musa ma Nyasaye nowuoyo.
Maanake Musa ndio Mungu alipata kunena naye.
Kendo Musa ma Nyasaye nomiyo kifungu
Tena ufunguo Musa Mungu kampa ili wana Israeli walione nguvu zake Mungu.
mondo jo-Israel one teko Nyasaye. Amen.
Amen.
Mago sama ne giwuok nam nobarore.
Tena wakati walitoka, Bwana sema bahari ikapasuka, hakuna lolote lilisimama mbele yao.
Onge gima nochung' e nyimgi. Jordan nomukore.
Yordani ikatingizika ikatoka.
Apako Nyasaye.
Nimeshukuru Mungu.
Gidhi mbele kod wuoth
Wakaenda mbele na safari yao kama Musa kiongozi wao.
ka Musa kiongozi. Gisekalo weche moko ma gineno teko Nyasaye kod gik madongo.
Walipita mambo mengine wakiona nguvu zake Mungu.
Onge jowasigu mane chung' e nyim Israel.
Hakuna wadui wangeweza kusimama dhidi ya wana Israeli.
To Nyasaye nomiyogi teko mar peyo wasikgi.
Mungu akawapa nguvu, mamlaka ya kunyakua wadui wao, tena kunyakua mali zote ya wana wale watu, wakawa na ushindi pamoja na nguvu.
Mar nyakwa mwandu te mag jogo. Mar gibedo gi loch kod teko. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kendo e diergi onge ng'ama ne tuo.
Tena kati yao hakuna mtu yote alipata kugonjeka, tena kuna lote alikosa kitu chochote.
Kendo onge ng'ama nokoso gimoro. Nyasaye ne go bajet e thim.
Mungu alikuwa anapiga bajeti kwenye nyika lile, hakuna vazi lolote ya mtu ilipata kuzeeka.
Onge nanga ng'at mane oti. Nyasaye nogo kambi kod nyikwa Jakobo.
Mungu kapiga kambi na jukwaa Yakobo.
Mano e wach madwa chungo gokinyi masani.
Hilo ndo jambo linasimamisha asubuhi wa sasa.
Nyasaye ma dichuo nyalo fwenyo kata dhako nyalo fwenyo.
Mungu ambaye mke ama mume atapata kugundua na hakuna lile jambo linasimama, hata kama ni wadui aina gani,
Maonge gima chung' kata obed jasigu machalo nade. Kata idede e dala maonge nyinge, maonge kod historia moro amora.
hata kama oleka kwa boma isiyokuwa na jina wala historia yoyote,
Kata onyuoli kama ji nofuwe ma ji osikore molal piny.
ama umezaliwa mahali watu wamekuwa jinga ikadidimia chini ikapotea,
Maonge gima ber neno kod wang' mimulo kod lwedo.
hakuna kizuri ya kuona kwa macho wala kuguza kwa mikono wako.
Adwa wuoyo kuom Manuel Yamo ke jo-Yahudi.
Taka nene juu ya Manuel upepo jukwaa Yahudi, mwenye hekima ya hekima, mwenye mali ya wenye mali,
Jarieko mar jorieko. Jamwandu mar jomwandu. Jachiwo mapok one maonge migunia.
mtoaji asiyoonekana, asiyokuwa na dosari na uongo,
Jal maonge okabila, jal maonge ni ng'ane ber ng'ane chalo nade.
asiyokuwa na ukabila kuwa huyu mzuri huyu mbaya,
Kendo onge backdoor, kendo onge asoya mimiye.
tena hana ongo ama lango la nyuma anayepatiwa yeye.
Kata obed wasigu mosemako paro motweyo monawo.
Hata kama ni watu wameshika wazo wakalifunga wakamiminina, neno la Mungu kini chake kikifunuliwa, glory, inaleta hekima.
Wach Nyasaye koel kelo tiende. Kata ng'at ma riekone tin bedo kod winjo.
Hata kama mwenye akili yake ndogo anakuwa na usikivu, nafungua wazo, anampa mtu kufahamu jambo yeye ni nani.
Oyawo paro. Omiyo ng'ato ng'eyo gima en. To ok obed ni gima kawaida e ngimani.
Tena hawi mtu kawaida maishani mwako.
In ema idwa wuoyo ni Nyasaye ka nyaka wuogie.
Wewe utanena na Mungu, lazima toke mahali hapa.
To gimimiya wasigu ok nomul kod lwete.
Yule ambao amenipa watu wanashika na mikono yao.
Okinyi to long'o wan gi okinyi Jo-Yahudi madwaro yamo.
Asubuhi ni njema, tuko na
Oromo jadiera. Sifa. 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 Adagi. Malero mar ngimana. Erokamano Simba marwa. Oh, Ruoth achiel. Duong' odogni. Duong' odogni. Duong' odogni. Duong' odogni. Duong' odogni. Duong' odogni.
Utukufu kwako Yesu.
Duong' odogni.
Huyabaki cha mwenye nguvu.
Luongi ajabu jateko.